Explain shichiki ta. That's why mara balanga somere ta, shimu explain ta. There's a meaning of understanding and khusomera. Khusoma bene khunyala khusoma, lakini explain khu understand shokhumanyi ta. Kho tafadhali explain khu bindu bitititi khuelewe. Mukhusomera sisi khunyala khukhola bene khusoma. Twaelewana khu explain khubere khutinyu. Apart from sijui abere Hussein or what, atemi khandi tukhunjela kora.
Embara a summary. I think she did, the legal team she did. Doreen, karibu. Wacha kuje. Just come, Doreen. It's okay. I understand. Wacha kuje atuambie in a simpler terms, ndio? Doreen.
Hii bill ni ya ku value land, kuirate na ku increase nini revenue ya county. So ukisoma part 1, kuna ile ofisi yenye inatengenezwa yenye itafanya hiyo kazi. Tuko na county valuer na deputy county valuers na kuna function zenye watakuwa wanafanya. So umesikia wakisema watakuwa wanakuja wanaji-identify, alafu kuna masaa yenye wanapatiwa from 8 to 5. Alafu kwa hao county valuer na deputy county valuer lazima wakuwa wamehitimu kiwango fulani. Tumesikia watakuwa wanatoka kwa hiyo Institute of Surveyors. So si kila mtu atakuwa anafanya tu. So kuna hiyo county valuer na deputy county valuer watakuwa wanafanya. Alafu kitu ingine, how they'll be conducting their business, vile watakuwa wanafanya kwa jinsi gani. Watakuwa wanaangalia labda si hapa hivi ni municipality. Rate itakuwa inatumika hapa haitakuwa kama rate za huko kwingine, labda outside the municipality. Kuna huku nyuma mwenzetu alituelekeza about hiyo place imeandikwa rating venye itakuwa inafanyika. Alafu sasa kwa hiyo valuation roll watakuwa wakirate property kama sasa land, wanasema hii kiwango fulani, kuna sasa tuseme 50 by 100 yenye inapatikana municipality, wanazirate kama ni za 50 by 100 zote za municipality wanazirate hivyo, hizi ni za municipality itatoka bei gani na itatoza ushuru kiasi gani. Tumeelewana mpaka hapo? Kuna yani ni law itakuwa, yani ni sheria itakuwa inasema hawa ni watu watakuwa wanafanya kazi gani na function zao ni gani na watakuwa wamehitimu kiwango gani. Alafu sasa wakianza kufanya kazi yenyewe kuna venye wanagaidiwa how to kufanya. Watakuwa na classify kama ni hiyo municipality, wanasema hizi shamba za labda tuseme Kakamega municipality, hii ni class A, za labda outside the municipality ni class B, alafu kuna zile zenye ziko excluded. Kuna swali imeulizwa about excluded na exempted. Ukisoma section 18 na 19 kuna about excluded property na kuna exempted. Tuende mpaka hapo hivyo 18 tuelewe. Sasa si kila section 18 page 10 kuna 18, kuna exempted property na kuna 19 excluded. Ukisoma hapo kwa exempted, hizi hata hizi hazitakuwa rated na hazitatozwa ushuru. Mmoja umeambiwa ni public religious places, hizo penye makanisa ziko. Makanisa zetu zinatoanga ushuru kweli? Mnazika watu, hizo pia hazitolewi ushuru. Mahospitali pia hizo ni part of exempted property. Kuna mashule kama mashule, institutional na libraries. Kuna library yetu iko hapa hivi, si mnajua penye iko ya hapo hivyo. Sasa wakienda hapo hata hii itoza ushuru. Alafu kama sasa Bukhungu penye public sports facility hapo Bukhungu hakuna kutoza ushuru, tunaenda kupima Bukhungu inatoshana aje, ni size gani, alafu inatoza ushuru kiasi gani. Ama mtu amesikia inatoza ushuru hapo, hiyo ni part of exempted. Alafu sasa kuna hiyo 19 excluded property. Valuation for the purpose of imposing the rate shall not be made where the exclusive or dominant use of public land is one of or more of the following purposes. Huko kuna museums, kuna galleries. Sasa hapa hivi ni watu wengine wakitoka nje wakienda kwa museums kuna pesa wanalipa. Sasa kama sisi wa Kenya, like sasa hapo hivyo ni excluded, iko excluded from certain categories. But sasa sisi tukienda huko hivyo kuna pesa watu wanalipa, kuna art galleries ya ku preserve our culture. Hapa Kakamega mnajua ngapi? Kuna hii yenye iko Mumias, si mnaijua penye iko?
Alafu kuna botanical gardens hapa Muliro Gardens, tumekuwa kwa hivyo wengi sana. Kuna ile penye tunachanjia ng'ombe, veterinary quarantine na arboretum. Alafu kuna railway, penye railway inapita. So umeona hizo zinapita because it's a public land. So hizi excluded property na exempted property, ukisoma katiba yako from article 62, hizo ziko already kwa sheria. Sasa hawezi sema wame exempt huko hivyo, alafu sisi hapa kwa county tukuje tuanze kuzirate. So umeona tutakuwa tunaenda mbali na constitution. Alafu hiyo ni sasa wana rate, but sasa kuna place ingine hawezi rate. Sasa tunaenda vizuri. Kuna property yenye wana rate na zingine wa rate, hiyo ni 18 na 19. Alafu tukikuja kwa section 20, hapo inasema hizi wakisha sasa rate property, wamesha zi classify, wameshajua hii itatoza ushuru ngapi na ngapi, sasa wanaweka kwa register ya county, hiyo sasa valuation roll. Ndio sasa kuna place wamesema hapo hivyo the valuation roll unaweza kuwa kama unataka kwenda kuinspect. Si mmesikia mambo about inspection of valuation roll? Sasa utakuwa na zirate. Ukienda kutaka kuona property yako iko class gani, unaenda kwa valuation roll una inspect na umepatiwa masaa ya kwenda kuangalia. Alafu akikuja pia kwa section ukienda kuangalia labda umeenda unasema leo acha niende angalie property yangu kwa valuation roll ikoje. Ukienda kupata iko na makosa hapo from section 22, objection and appeal. Utaenda uangalie kwa hii valuation roll, has my property been captured? Juu hata wewe senye unataka kuuza shamba, si unaenda unafanya search kwa lands, si kuna ushuru unatozwa, unasema unaangalia shamba yangu ni kiasi gani, upate shamba yako venye imerekodiwa kwa valuation roll, pata pesa. Na hiyo sasa pesa yenye unapata itakusaidia wewe mwenyewe, na kuna ushuru ya government pia utalipa, si ndio? Tuko pamoja? Ukienda upate hiyo ume raise objection, alafu unapata hiyo objection ume raise haijafanyiwa chochote, so tena sasa uappeal. Na kwa hii hiyo board yenye umetengeneza ya county valuation, kuna county valuer na kuna deputy county valuer, kuna ma surveyors hapo hivyo, ndio hao ndio wanatupimia ukitaka kuuza shamba, kuna surveyors watakuja wapime, au sasa watakuwa kuna board yenye imetengenezwa ndani ya hii sheria. Sasa utaenda kuappeal, useme shamba yangu venye nimeenda kuangalia hivyo, nili raise concern, nothing has been done, utaappeal. Hiyo board itakusikiliza. Si umesikia utasema mpaka unaweza enda na wakili wako huko hivyo. Useme shamba yangu surveyor alipima siku fulani, nikatoza ushuru, nikafanya search, saizi nakuja bado no, nili raise objection haijafanyika. Na pia wenye wengi wetu tumefanya search. Kuna place inaandikwanga hapo part 4. Kila mtu, nani ameona search ya shamba? Si kila mtu amefanya hiyo search. Huwezi kuwa na shamba ujui venye inakaa aje, alafu mtu anakuja kujenga shamba nini nyumba yake. So ukifanya search kuna place inaitwanga encumbrances. Yaani labda kama umeuziwa shamba, sana sana nyo umeuziwa shamba. Umeuziwa shamba, kuna mtu ameenda kuweka caution. Umesikia caution mahali kwa shamba? Mtu ameenda caution. Sasa shamba kama hiyo haitakuwa rated mpaka hiyo caution ama ikuwe free of the encumbrances. Sasa ndio unapata wanasema shamba zenye ziko na hizo labda ni shamba ya ukoo, mambo ya succession. Si tunajua labda uliachiwa na babu, wewe umekuja sasa unataka kuuza. Kuna mtu mwenye atakuwa willing kununua shamba kama ijatolewa hiyo caution? Si lazima utaona shamba, nini pesa yako labda imeenda vibaya kwa sababu umeuziwa shamba, bado mandugu wanapigania shamba, watoto wako wanapigania, labda unataka kuuzia, hawezi uzia mtu. Juu akienda bado shamba na kwa ule babu mwenye alikufa miaka hata labda huko umezaliwa. Si kwenda correct the main valuation roll. Waseme mashamba, labda shamba yako imewekwa tuseme Komboni na huko Shinyanga. So tutaka irekebishwe reflect vizuri. Hata kama unataka kuuza, mnunuzi ajue hii shamba nataka kununua ndio wameregister iko Likuyani, but sasa zenye wame correct naweza iuza vizuri. Juu mtu anataka kuishi Shinyalu, but shamba imerekodiwa huko Likuyani. So ikisharekodiwa hivyo, hiyo inaprovidiwa under hiyo valuation, supplementary valuation roll. Na wanasema hii valuation na supplementary valuation roll lazima ikuje kwa wabunge wenyu. Hao ndio wanajua area zenyu vizuri. Watakuja wakae chini waseme enyewe utaenda kwa mheshimiwa wako. Si tunaenda kwa mheshimiwa ndio watusaidie kupitisha vitu zetu. Utaenda kwa mheshimiwa wako mwambie hiyo shamba yangu ni raise concern, lakini kufikia saizi Sioni kama imenini. Sasa tuta collect hiyo maoni itacollectiwa kama sasa ni watu wengi wame raise objection, iende kwa supplementary valuation roll, ikuje tuangalie, waheshimiwa waangalie, alafu wapitishe huko hivyo waseme hivi ndio wananchi wetu wamekubaliana nayo, na pia watawaletea waangalie hivi ndio mlikubaliana nayo, mkubali. Itakuwa kitu kama hii public participation. Mkikubaliana nayo hiyo supplementary valuation roll na hiyo valuation roll itapitishwa. Alafu kuna hiyo masaa ya kuingia, huyo saa valuer venye anakuja kuvalue nini, nimeambiwa atakuwa anakuja between saa 2 na saa 11. Sio tuko sawa? Haezi kuja. Nikidhani tuko pamoja mpaka hapo hivyo. Nikidhani kwa ufupi hii ndio hii sheria inatuelezea. Sasa tumeelewa ama bado tuko hapo hapo? Iko afadhali? Haya.
Sasa na tunakubaliana mrembo ameeleza vizuri, si ndio? Haya, sawa. Tulikuwa Shinyalu. Kutoka wapi? Oh, Shinyalu.
Have to value. Otherwise, I was not understanding. Now, if I come from Ileo, I have a quarter plot or a half a plot. Are they valuing the land or what is on the land?
Just the land.
The land.
Yes. But sasa watakuwa wanaangalia hiyo land yako. Unajua kama kuna ukienda kununua shamba, unaangalia penye kuna barabara imepita inakuwa very expensive, si ndio? Na ukienda kununua huko remote, hiyo shamba itakuwa very cheap. Unaweza kununua kama hapa town unaweza nunua 50 by 100 na labda tuseme 2.5 million, na huko ushago unaweza nunua hata na tuseme 100 ama 150. Sasa hizi shamba zote ziko na classes.
Okay.
Yeah.
Now I have understood. I thought maybe if I have a piece of land measuring a quarter an acre, and then my brother also has the same measuring a quarter. If I have built a permanent house and he has not built, will you rent the same land, the same measure? And she has now answered them. It's only the land that is going to be valued. Thank you.
On payments. Number 38, recovery of rates, 38, then number 4. A tenant who pays rent to the rating authority under this section shall not be liable to pay to the rateable owner by amount paid to the rateable authority. Sasa huyu ni tenant, then kuna mwenye amerent kwake. How we going to bring these people together ndio huyu landlord understand that this tenant amelipa pesa to the right person, kwa sababu he's a landlord, then also the authority is demanding money from him. You can help us then hapo to understand also.
Haya, tunaendelea twende. Navakholo tumeruka, si ndio? Navakholo tumeruka, twende Mumias East. Okay, Mumias.
Times kamati nyingi zinamaliza 5 years, hawana hata act, hawana hata policy. But this is good. This is going to guide the government on how to operate. But I'm concerned on the mahali pa board, the composition of the board. Ukiangalia is very biased. Hakuna mwananchi wa kawaida hapo. So tunaweza finywa. Decisions ambazo zinawekwa huko zinaweza finya mwananchi wa kawaida. At least mwananchi wa kawaida wawe wawili wa kusema hapana, hapa mnafinya wananchi. Unajua tukiwaacha tu nje hivyo itakuwa hatari. So me, I'm more concerned there because we need our interest to be shown there. Then two,
Sasa Omwami, just clarify, huyu mwananchi wa kawaida unasema ni mtu aina gani?
yes. Yani anybody who's not tunaweza sema maybe a farmer or a layman, somebody to be in that board who can take the interest of the ordinary mwananchi, asiwe professionals, because it's like a professional club. Oh, mara uwe surveyor, mara uwe nini. Na sisi wananchi wa kawaida nani atatutetea?
Then two, oh, sorry.
Asante ndugu yangu, umesema vizuri. Ukiweka layman ama mtu ya kawaida na haelewi chochote akikaa kwa hiyo board, si watakuwa wanapitisha tu maneno na yeye yuko
Ah,
eh? Unajua, nataka tusikizane. And of course at the end of the day, yale mnasema we are going to capture it. What we are saying, hii kitu is a little bit technical. Ndugu yangu, nasema ukweli, but hata kama mabadiliko iko, whoever is brought on board must be versed, must be having some knowledge
correct. But a layman, not
na hiyo maneno, yeah, na hiyo maneno huwezi chukua tu. Kwa mfano mimi sijui hiyo maneno alafu niwe si watanichezea chezea tu.
Okay, thank you, Chairman. Mheshimiwa, when I talk about a layman, I mean the ordinary Kenyans who deal in mambo ya mashamba. Si wenye tunanunua na kuuza, si ndio? But inafika mahali, kwa sababu mimi ni mwananchi wa kawaida ama hii board imekaa, wanataka kuweka certain rates. Unajua wakiangaliana wenyewe wenyewe kama saa hizi watu ambao wanakaa wanafanya huko Nairobi wanaangaliana wenyewe kwa wenyewe kwa finance bill, oh, ongeza mafuta leo, ongeza kesho, lakini hawaangalii mwananchi wa kawaida. Huu mwananchi wa kawaida angekuwa anakaa kwa hiyo kamati ambayo inaongeza mafuta kila siku, haingekuwa inaongezwa, angekuwa anapinga because angesema si hapa utaumiza mwananchi.
Aya, sawa. Sawa, endelea.
Okay, ya pili, there was this issue of chairperson nini? Ni director, correct. Page moja. Page 6, eh? Huyu anaitwa nani? Deputy County Value, huyu valuer. Valuer, a county valuer shall be a person qualified for appointment for county valuer. Page 5, alafu inakuja page 6B inasema is a registered by the Valuers Registration Board. Huyo ndiye anakuwa valuer, si ndio? Alafu ukikuja hapo chini deputy wake B inasema is a full member of the Institution of Surveyors of Kenya. Now I'm imagining chairman anatoka ama anakufa ama ana resign. Deputy anaweza shikilia, na kama atashikilia hatakuwa na meet qualifications because hii itakuwa imemtoa.
Sawa.
So thank you.
Okay, utarespond. Aya, Mumias East bado tunaendelea. Mumias East.
Asante mwenyekiti na wenzangu. Mimi naitwa Ibrahim Washiali. Nataka kuuliza ya kwamba watu wengi hapa Kakamega, haswa hapa niseme penye mimi natoka Mumias East, hawana ma title deeds. Mtafanya namna gani watu wananchi kama hawa? Sababu hawana title deeds na wameishi kwa mashamba ambayo wazazi waliaka na bado wanaishi pale. Asanteni sana.
Okay, Mumias East wa mwisho wa tatu.
Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi hii. Majina ni Benjamin. Jambo langu haswa narejelea ukurasa wa 21 ambayo inaongelea mambo ya procedure of the County Valuation Board. Hiyo part 1 inaongelea maneno ya uchaguzi. The third time yenye wanasema that all decisions of the County Valuation Board shall be by a vote of the majority of members present and voting. In case of an equality of votes, the chairperson of the member acting as such or the member acting as such shall also have a casting vote. Wale wameongea mbele yangu, mwenzetu ambaye ametangulia Mumias East ame mention kitu ya kunyanyaswa, like wale watu wenye kwa hiyo board kama haelewi wanaweza nyanyaswa. Swali langu ni je, huyu chair ambaye atakuwa kwenye mkutano huu na wametoshana kwa kupiga kura, inafaa pia yeye aelekeze kura yake. Tuna uaminifu gani kwamba ile kura atapiga itakuwa ya kusaidia maoni ya wale wengine, ama atapiga kura Kulingana na matarajio yake. Maoni yangu ingekuwa kwamba angalau tungekuwa na njia ingine, kura zikiwa sawa, njia ingine itumike kupata mshindi wa hizo kura. Asante.
Haya, captured. Twende Butere. Ah, Khwisero, Khwisero. Khwisero, swali pale mwisho.